Wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya katika jiji la Nairobi siku ya leo ya Jumatatu tarehe 13 wameweza kuandamana baada ya waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki kumtishia kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Bwana Raila Odinga kwamba atadili na yeye squarely kwa kile ambacho anasema kwamba maandamano ambayo anaandaa hapa nchini ni kinyume na sheria. Hata hivyo, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya aliweza kujitokeza na kuweza kumjibu Bwana Kindiki kwamba maandamano ambayo yanaandaa hapa nchini yameweza kupitishwa kikatiba, kwamba Mkenya yeyote anaweza akaandamana.
Ati anaitwa Kindiki ananitisha mimi. Bwana Kindiki, hujajua mimi ni nani?
Kinara huyu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kusema kwamba hataweza kusitisha maandamano yake jinsi ambavyo utawala wa Bwana Rais William Samoei Ruto unavyodai, kwa kile ambacho Odinga ameweza kusema kwamba ni kutumia maaskari ama kutumia maafisa wa polisi hapa nchini kuendelea kumtisha. Odinga ameweza kusema kwamba kama ni kufariki atafariki huku akiwa anawatetea Wakenya ili maslahi ama ukipenda gharama ya maisha hapa nchini iweze kushushwa, pia tume ya mahakama na uchaguzi hapa nchini iweze kupata uhuru wake. Pia Daktari Rais William Samoei Ruto awache kupea kabila mbili kazi hapa nchini. Odinga aliweza kusema kwamba ameweza kuomba wafuasi wake wote kuweza kumiminika kama nzige upande wa Nairobi mnamo siku ya tarehe 20 Jumatatu ijayo, kipindi ambapo atakuja kutoa habari kuu, na aliweza kusema kwamba maandamano ambayo yamekuwa akiandaa hapa nchini ni kionjo. Maandamano kamili yatakuwa siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka 2023, kipindi ambapo atawaongoza wafuasi wake kuelekea Ikulu kuu ya Kenya kuweza kumng'atua na kuweza kumtumbua Rais William Samoei Ruto kutoka kwa kiti ambacho ameweza kukalia kinyume na sheria, baada ya Odinga kuweza kusema kwamba aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita kwa kuweza kuzoa kura milioni 8.1.